Is an arm of government, and that power belongs to the people.
Naam, katika ukanda wa kusini mashariki, mtazamaji, ni kwamba pia mawakili walijiunga na wenzao kote nchini kususia vikao vya mahakama. Mawakili hao walisisitiza kwamba hawatatoa huduma yoyote mahakamani hadi pale majaji na mahakimu na mahakama wanaotuhumiwa kukiuka maadili watakapowajibishwa kwa mujibu wa sheria. Wakizungumza na waandishi wa habari nje ya mahakama ya Kajiado, walikosoa hatua ya kuzuia tume ya huduma za mahakama kufanya uchunguzi na kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya baadhi ya majaji na mahakimu wanaotuhumiwa kwa ufisadi na kuingilia maamuzi ya mahakama kupitia amri mbalimbali za mahakama. Wameonya kwamba hatua hiyo inadhoofisha mchakato mzima wa utafutaji wa haki nchini na kupunguza imani ya umma kwa huduma zinazotolewa mahakamani.
Kesho tutakuwa na ile inaitwa targeted boycott. Iko majaji fulani ambaye ni jaji kama 8 hivi ambayo wameambiwa ya kuwa wako na issue ya disciplinary wajibu, na wameendea order za koti za kuzuia hao kuweka majibu yao. Yaani wamesema order inasema wasidiscipliniwe ama wasiendelee na proceedings zao. Wengine wameenjoy hizi order miaka kupita 5, na tunaona ya kuwa hii sio haki.
We are saying we need greater accountability. We need integrity. We need justice not only to be done, but to be seen to be done.
On behalf of the young advocates, we're equally supporting our seniors in the nationwide boycott of advocates. The integrity of the profession is important, and equally to make sure that the judiciary is working together with the common mwananchi and also with the advocates to make sure that justice is properly served.
Naam, kando kidogo.